Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Siku ya leo Mungu ametupa nafasi njema ya kuweza kutafakari kwa habari ya Mungu pamoja nasi. Katikati ya huu mwaka ambao Mungu ametupa nafasi ya kuanza na tumeuingia, tunatafakari vitu vingi sana kuhusu Mungu pamoja nasi, na hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana kama Wakristo kufahamu ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi kwenye maisha yetu, na si tu kwenye maisha yetu, kwenye jumla ya vitu ambavyo tunavifanya, kwenye jumla ya vitu ambavyo tunaviishi. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 23, Biblia inasema nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Lengo la somo hili ni kutukumbusha na kutuonesha kuwa Mungu yupo pamoja na sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu yeye ni Imanueli. Ndio maana leo natamani tuangalie wote kwa ukubwa na kwa upana, kwa kivipi Mungu yuko pamoja na sisi kwenye maisha yetu na kwenye kila jumla ya vitu ambavyo tunavyo usiku na mchana. Na nini hutokea Bwana au Mungu akiwa pamoja nasi? Ni moja ya jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kutafakari kuwa ni jambo gani ambalo huwa linatokea, jambo gani ambalo tunalipata, jambo gani ambalo utegemee Bwana akiwa pamoja na wewe. Sawasawa na ile Mathayo 1:23 anasema atazaliwa bikira, atachukua mimba, nao atapata mtoto, nao watamwita Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Pamoja nasi wakina nani? Maana yake pamoja na sisi wanadamu. Tunapoishi usiku na mchana, tufahamu ya kuwa Mungu yuko pamoja na sisi wanadamu, yuko pamoja na sisi kwenye maisha yetu, kwenye jumla ya kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunapoishi tutambue ya kwamba lipo kusudi kubwa ambalo Mungu amelifanya na analifanya kwa ajili ya maisha yetu. Sasa Mungu yuko pamoja nasi katika jambo gani? Moja ya vitu ambavyo Mungu yuko pamoja na sisi kwenye mazingira, au moja ya mazingira ambayo Mungu yuko pamoja na sisi ni mazingira gani? Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 18 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8, naomba nisome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 18 na ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema hivi: maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda, alifanikiwa. Tumeona moja ya kitu ambacho kinaweza kikafanya Bwana akawa pamoja na sisi, na moja ya tokeo ambalo lazima tutarajie Bwana akiwa pamoja na sisi ni kufanikiwa kila tuendako. Na hii ni habari ya mtu mmoja, mfalme wa wakati huo alikuwa anaitwa Mfalme Hezekia. Huyu Mfalme Hezekia alikuwa ni mtoto wa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Abia. Huyu mfalme alizishika amri za Bwana, na lugha nyepesi ambayo Biblia imetumia hapa, anasema alishikamana na amri za Bwana. Na aliposhikamana na amri ya Bwana, Biblia inasema hivi, naye Bwana akawa pamoja naye. Manake huyu mfalme aliposhikamana na Bwana Hezekia, Mungu alimuhakikishia kutembea na yeye, kuwa pamoja na yeye. Na moja ya jambo ambalo lilitokea kwake Bwana alipokuweko pamoja na yeye, Biblia inasema akafanikiwa. Manake mafanikio yaliambatana na yeye. Kufanikiwa kwenye nini? Manake jumla ya vitu ambavyo anatamani kuvifanya, hata kama na mawazo, hata kama na mipango, inafanikiwa. Manake tunapokuwa na Mungu pamoja nasi, tunapokuwa na uhakika kwamba Mungu pamoja nasi yupo kwenye maisha yetu, tuwe na uhakika kila tunakokwenda kuna kufanikiwa. Maanake kufanikisha jumla ya vitu mahali kokote kule ambako tunakwenda. Na kitu kikubwa anasema alishikamana na amri za Bwana. Maanake amri za Bwana mfalme Hezekia hakuziacha, na Biblia inazungumza ya kwamba naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda alifanikiwa. Maanake Mungu hakumwekea mipaka ya kufanikiwa.
Manake Mungu anapokuwa pamoja nasi hatuwekei mipaka ya kufanikiwa, tunakuwa na uwezo wa kufanikiwa mahali popote pale ambapo tunakwenda. Huo ndio uhakika ambao Mungu anatupa kwenye maisha yetu, na hilo ndilo moja ya tokeo ambalo Mungu anatupa kwenye maisha yetu. Mungu akubariki, uwe na tafakari njema. Amen.